Siku ya nne katika Mlima Kenya tangu ajali ya ndege nne za kijeshi kutukia, wanajeshi wa Kenya wanaendelea na operesheni ya kuwasaka wanajeshi watatu wa Uganda ambao hawajulikani walipo, huku wakikumbwa na changamoto za hali mbaya ya anga na vikwazo kufuatia msitu kuwa mkubwa mno. Msemaji wa wanajeshi Bogita Ongeri amesema kuwa wanaoendeleza shughuli za uokoaji wameondoka katika eneo la ajali kufuatia mvua kubwa iliyoanza kunyesha na kusitisha shughuli ya maafisa ya kutegua mabomu waliofika kusaidia kuondoa mabaki ya ndege moja iliyosalia mlimani, kwani inaaminika helikopta hiyo iliyoanguka ilikuwa imebeba mabomu na inahofiwa huenda ikalipuka.
And we are hopeful that the search and rescue will be conducted well and they will be found.
Kufuatia maswali yaliyoibuka kuhusu ajali hii ya ndege tatu kwa pamoja katika msitu huo, wachunguzi kutoka Uganda wanatarajiwa kuwasili nchini hapo kesho. Duru zasema tayari kuna mmoja wao amewasili nchini. Aidha, shughuli za kusafirisha miili ya wanajeshi waliopatikana inaendelea. Tayari wanajeshi wengine 15 waliotarajiwa kwenda vitani nchini Somalia wamesafirishwa hadi nchini Uganda baada ya kulala jijini Nairobi kwa usiku mmoja. Agizo la Rais Mwai Kibaki hapo jana linawashurutisha wanajeshi humu nchini kuendelea na shughuli ya kuwatafuta wanajeshi waliopotea hadi pale wote watakapopatikana. Mohamed Mahmud, KTN Leo.